Novemba 29 ikiwa siku ya Jumapili saa 1 kamili za usiku ama za jioni, ndivyo ambavyo tunaweza kusema basi kitaenda kuwaka mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa awali kwa ajili ya kwenda raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sport Club akienda kukipiga na Plateau United kutoka kule Nigeria, ambapo Simba Sport Club atakuwa anakaribishwa yani mwenyeji wa mchezo atakuwa ni Plateau United, and then watafanya marudiano kati ya Disemba 6 mpaka 9. Kitaeleweka kwamba nani ambaye anachapa lapa, ni Simba Sports Club ama ni Plateau United. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club rekodi zake zinambeba sana, ambapo Simba Sports Club ni klabu ambayo imebobea sana katika mashindano hayo ama michuano hiyo, lakini pia ina ujuzi zaidi kuliko Plateau United. Lakini kitu ambacho kinaibeba Plateau United ni jina la Nigeria pamoja na Tanzania. Kwa upande wa soka Nigeria ni kubwa kuliko Tanzania, kwa hivyo Plateau wanabebwa na jina la nchi yao, lakini Simba Sport Club wanabebwa na wao kama wao kwa kitu ambacho wanaendelea kukifanya. Lakini pasi na hayo ni kukumbusha tu kwamba Plateau United alipata nafasi hiyo ya kucheza ligi ya mabingwa kwa ajili tu ya yeye ndiye alikuwa anaongoza ligi, pamoja tu kwamba ligi ilikuwa bado haijamalizika, ikatokea majanga ya corona. Basi pale walipostopia ndio hapo hapo aliyopo juu akabaki kuwa juu. Yani ndo kama sasa hivi hapa tuseme pap ligi ya Tanzania imestopu, Yanga atachukua kombe, lakini bado michezo haijaisha, bado mtanange ni mrefu. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Plateau United, yeye amepata ubingwa wa kupewa na sio ubingwa wa kushinda. Basi kinachombeba Simba Sport Club ni ule ubobevu wake. Simba amechukua ubingwa kwa juhudi zake, lakini Simba amefika sana mbali kunako ligi ya mabingwa. Simba ana uzoefu sana na vilabu bingwa barani Afrika, tofauti na Plateau United. Kwa hivyo wacha tusubiri hiyo Novemba 29 tuone ni nini ambacho kitaenda kutokea, ni Simba Sports Club ama ni Plateau United, tutapata kushuhudia. Basi siku ya juzi walipata kuondoka hapa Tanzania Kilimanjaro International Airport, and then wakafika pale Addis Ababa Ethiopia, and then jana wakaondoka pale Ethiopia na kuelekea kule Nigeria, wakafika kule Abuja Nigeria na walifika salama, na siku hii hapa leo wameendeleza ziara. Simba Sport Club wameweza kufanya ziara ambayo ziara hiyo siku hii hapa ya leo basi waliweza kukutana na balozi wa Tanzania kwa upande wa kule nchini Nigeria, balozi ambaye anajulikana kwa jina la Dr. Benson Bana, ambapo basi wameweza kukutana naye kwa balozi huyo kuweza kutembelea kambi ya Simba Sport Club ambapo mahali wameweka kambi na amefurahishwa sana. Na kabla sijaweza kuendelea basi mimi wacha nikwambie tu, hebu pata kumsikiliza huyo hapa balozi wa Tanzania kule nchini Nigeria, ambapo basi amefurahia sana kuona Tanzania wake ama Tanzania wenzake wamefika kule kwa ajili ya kwenda kuipeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania.
Kwanza sisi ni faraja, ni heshima kwa taifa letu kwamba timu yetu ya Simba, timu pendwa, klabu bingwa yetu inakuja kucheza Nigeria. Lakini tumejisikia furaha, tumeona ni heshima, na sisi dua yetu ni kwamba Simba waende Jos Plateau State wapate ushindi. Sisi tunachotarajia ni ushindi. Hiyo ndio vocabulary tunataka tuisikie, ni ushindi tu. Na tunataka Simba iende Jos Jumapili ishinde, Jumatatu turudi Dar es Salaam kwa vifijo na mbwembwe. Sisi ni heshima, na sisi kama ubalozi tutafanya kila tunaloweza ndani ya uwezo wetu kwa mujibu wa taratibu zetu kuhakikisha ziara ya Simba nchini Nigeria, shirikisho la Jamhuri ya Nigeria na jimbo la Plateau mjini Jos inakwenda vizuri.
Yes, ndo kama ambapo umepata kumsikia balozi wa Tanzania nchini Nigeria Dr. Benson Bana, ambapo siku hii hapa leo ameweza kutembelea kambi ya Simba Sport Club pale jijini Abuja, ambapo basi pia amepata nafasi ya kuzungumza na viongozi pamoja na wachezaji. Pia ameweza kukabidhiwa zawadi ya jezi mpya ambayo inaweza kutumika kwenye ligi ya mabingwa kwa kama watafanikiwa kupita basi ndio jezi ambayo itaendelea kutumika. Pia uzi hapo kwa Rasmi kabisa utavaliwa Jumapili Novemba 29. Simba Sport Club ataenda kuvaa jezi hiyo. Lakini ni nini hasa maoni ya hawa hapa baadhi ya wadau mbalimbali wa soka ambapo wameweza kuyatoa kwa kile Simba Sport Club walicheza kukifanya siku hii hapa leo kukutana na balozi wa Tanzania nchini Nigeria Dr. Benson Bana. Huyu hapa anasema kwamba BM3 captain of Simba Sport Club oh what always himself on behalf of Simba Sport Club Tanzania fans, we don't need him stay in front as if he is John Bocco or Shabalala. Huyu hapa ana blame ama yupo against na kitu ambacho anakifanya ama kipaumbele ambacho anakipewa Bernard Morrison kati yeye sio kapteni. Kila kitu kikitokea yeye ndio yupo kipaumbele. Kwa hivyo wanataka wamuone John Bocco ama msaidizi wake ambaye ni Shabalala, na pale ambapo Shabalala anakosekana pia basi msaidizi wa pili anakuwa ni Erasto Edward Nyoni. Lakini huyu hapa sema kwamba balozi wa Mbagala kule Chamazi ametembelea kambi yetu huku Mvinjeni, sisi kama Utopolo tumempa zawadi ya boga na tikiti. Huo ni utani wa jadi, mimi nimenukuu kile ambacho shabiki ameweza kukiandika. Huyu hapa anasema kwamba sisi injinia tutembelea akitoka Hispania, alisikia uto. Lakini huyu hapa anasema kwamba nguvu moja, hii ndio maana ya uwakilishi wa nchi, ukisikia kupeperusha bendera ya Tanzania Nigeria. Huyu hapa anasema kwamba Morrison yupo nchi jirani na kwao, kaalika ndugu zake. Lakini huyu hapa anasema kwamba mnatupa shida tusiojua Kiswahili, kwani ile English yetu imefia wapi? Simba baba lao. Haya bana. Lakini huyu hapa anasema kwamba mwanamama Barbara Gonzalez hana mchezo, Simba kiboko yao. Huyu hapa anasema kwamba wenzetu mashabiki zao viherehere wamepelekea jezi katika nchi fulani hivi, balozi kawakimbia. Lakini huyu hapa anasema kwamba hivi huyu Morrison ndiye yule tuliyeambiwa usajili wake kafu na FIFA haufahamu zaidi ya TFF. Huyu mwingine hapa anasema kwamba safi kikubwa kibingwa zaidi wao, waache waendelee kubwabwaja tu huku eti oo tupo kileleni, washukuru Azam wakawafikisha kileleni. Lakini huyu hapa anasema kwamba Yanga watasubiri sana, ngoja turudi, maana mnakenua mno kwa muda mfupi. Huyu anasema kwamba huyu mzee kumbe alipewa chaka kweli, mataga ni mataga tu. Huyu anasema kwamba is a very step prayers and hopeful God will do his best. Huyu anasema kwamba kweli chama kubwa hapo ndio mlipo mabingwa wetu. Huyu anasema kwamba tunamfunga yeyote atakayekaa mbele. Huyu mwingine anasema kwamba mtakapofungwa mkumbuke kumwaga huyo balozi tena, kama ninayo mikia na yaona mikia yatakavyokula nyingi mtakoma kulinga. Huyo pasema kwamba Dr. Bana anaona mambo sio haba. Huyo anasema kumbe bana huko huko ndo maana. Huyo anasema kwamba hii ndiyo maana halisi kuwakilisha taifa. Huyo anasema kwamba mbona hata sisi jana tutembelewa na balozi wa nyumba kumi mtaa wa Chamazi huku na hatukutangaza, acheni ulimbukeni. Huyo anasema kwamba mbona wakili Bemteri hajavaa barakoa. Huyo anasema kwamba ila mjomba ana sura. Huyo anasema kwamba kuwakilisha taifa, Mungu atusaidie. Huyo anasema kwamba Mungu awajalie Watanzania, tunaamini nanyi bendera, tuna imani nanyi bendera itapepea. Watu wamefunguka kweli kweli, lakini mimi acha nitie nukta hapo, tusubiri tu watakachoendelea kukifanya Simba mpaka siku ya game itakapofika, na tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, hii hapa ni Dream Online TV.